TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nitakwambia tu anwani yangu inaitwa mvuto wa mwili. Mvuto wa mwili na mvuto wa kuwa na bahati. Mvuto wa mwili na mvuto wa kuwa na bahati. Bana, kuna watu wengine hawana bahati kabisa eti. Sasa namna gani tunaweza kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu bahati zetu ziwepo? Hata kama tumechukuliwa bahati zetu, nguvu yetu ya kukubalika mbele za watu. Sikiliza. Tunasema ukitaka mambo yako yanyooke, ukitaka mambo yako yanyooke, kila unachokifanya kinakwenda hivi, kila unachokipangilia kinakwenda namna hii, kila unachoahidiana na wenzako kinanyooka, hakipindi. Subhanallah. Uwe ni mwenye mvuto mkali. Ukiongea tu na mtu kama umemvuruga akili, yani lile jambo mliloliongea tayari linaenda kukamilika, habadilishi, haghairishi. Huo unaitwa ni mvuto mkali. Unakuwa ni mvuto mkali wa mwili wako, mvuto mkali wa bahati yako mwenyewe yani. Basi tumia dawa hizi nne ninazotakiwa nikupe leo hii. Zawadi yangu na kuachia, kazitafuta huko ukizipata insha Allah. Hukuzipata basi tutakupa msaada namna gani unaweza kuzipata. Almuhimu ni kwamba na wewe urudie kuwa superman, urudie kuwa superwoman katika hali ya namna hiyo. Tafuta dawa ya kwanza inaitwa mkurungu, dawa ya pili inaitwa kitachamwa, dawa ya tatu inaitwa kasela ya bara, dawa ya nne inaitwa italigula. Na kuachia vitu hivi, nenda kavitumie. Sasa tumia dawa hizi kwa kukoga, na kukoga kwenyewe unatilia kwenye maji ya moto kama jinsi unavyokoga maji ya moto vile. Basi chukua na yenyewe, tilia kwenye maji ya moto, koroga, halafu unakoga. Na nyingine utakuwa unachoma kama mkurungu na kasela. Ile mkurungu katika hizi nne kwa kukoga, manake unatumia zote hizi nne: mkurungu, kitachamwa, kasela ya bara na italigula. Unachanganya vyote kwa pamoja, utakuwa unakoga kwenye maji ya moto. Lakini pia kwa kuchoma sasa, utakuwa unatumia hii ya kwanza mkurungu ndio utakuwa unatumia kuchoma. Na kwa kupakaa utakuwa unatumia kasela. Ndio unatumia kupaka. Sasa kasela unaichukua kama ni chupa yako ya mafuta hii, labda ni mafuta ya maji yale, wengine wanatumia mafuta ya maji, au kama ni mafuta ya mgando, chukua ile kasela itumie, iweke mule, alafu korogea vizuri. Au kama ni kwenye lotion yako weka mule, utakuwa utavuruga vizuri, kisha utakuwa unatumia tu unapaka kama kawaida jinsi unapaka mafuta yako na nini vile yani. Yani usiweke sana mpaka ikanoga, ambayo tu ikae katika mkao kwamba ndani yake katika mafuta haya kuna dawa yangu ya kasela. Na hii nyingine ya mkurungu utakuwa unachoma. Lakini vyote hivyo kukoga, kuchoma na kupakaa, utakuwa unatia nia. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa uweza wako na utukufu wako, wewe umetuwekea miti hapa duniani ili tuweze kuitumia, ukasema mataa lakum wali an'amikum. Ya Rabbi, nakuomba nionekane, niwe na pawa, Niwe na mvuto, niwe na nguvu, nikiongea na mtu anikubali, nikiahidiana na mtu ahadi ile asighairishe, nikipanga mipango na mtu mipango ile ikanyooke vile vile. Wallahi utakuja kuona maajabu yake Allah tabaraka wa taala. Na katika kuchoma ni hivyo hivyo, unataka kutoka kwenda kwenye mipango yako, kwenye kazi zako, chukua yule mkurungu uchome, sema Mwenyezi Mungu na uchoma huu mkurungu, kwa idhini yako naomba nikafanikiwe. Na kuchoma ewe mkurungu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, nenda kanipe nguvu yake Mwenyezi Mungu aliyoiwekeza kwako, nikafanikiwe majambo yangu. Na kukoga hivyo hivyo, sema na kukoga ewe mkurungu, na kukoga wewe Kitachamwa, na kukoga wewe Kasela, na kukoga wewe Italigula, niende nikafanikiwe, niende nikapate mvuto. Wallahi utakuja kunishukuru kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Inshallah nikuache kwa siku hii ya leo kwa idhini yake tabaraka wa taala, niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.